Sadakta kabisa. Karibu tena kwenye mazungumzo yetu ya siku ya Jumamosi tarehe 20 Januari 2024. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Kipindi cha kampeni zilizopita za mwaka 2022, Bwana William Ruto aliweza kuyatumia makanisa ili kuweza kumpigia kampeni na akaweza kushinda uchaguzi kwa sababu watumishi wa Mungu waliweza kumwamini kwamba ni mtu ambaye atakuja kuwatetea Wakenya kwa sababu ni mcha Mungu. Lakini miaka miwili baadaye mambo yameweza kubadilika. Na kipindi ambapo mtazamaji wangu mambo yameweza kubadilika, tumeweza kuona pingamizi nyingi kabisa kutoka kwa Wakenya, wengi wao wakiwa wanasema kwamba wamekwisha hama kutoka kwa mrengo wa Kenya Kwanza na kisha maybe kumjoin Raila Odinga pamoja na viongozi wengine ambao wanaonekana kwamba wanawatetea maslahi yao sasa hivi. Yale makanisa ambayo yaliweza kumtetea William Ruto na kuweza kumpigia kampeni kipindi cha kampeni zilizoweza kupita, sasa hivi wameweza kutunga shairi. I think poem ndiyo shairi. Wameweza kutunga shairi ambalo wameweza kulikariri kwenye mitandao ya kijamii wakiwa wanamkataa Bwana William Samoei Arap Ruto. Just imagine pastors wanatoka na kuweza kutunga shairi na kulitundika online wakiwa wanamkashifu Bwana Ruto. Mimi ningekaa Ruto basi, kama singewasikiliza wananchi, ningewasikiliza watumishi wa Mungu. Na nielewa. Kuna pasta ambaye anaitwa Reverend Sam Wainaina wa kanisa la Anglican Church hapa nchini ameweza kujitokeza na kumkosoa Rais William Samoei Ruto kutokana na jinsi ambavyo anazidi kuongoza taifa hili vibaya, kutokana na jinsi ambavyo ameweza kuzika uchumi wa taifa la Kenya, kutokana na jinsi ambavyo Wakenya wanazidi kulia kila kukicha. Pastor Wainaina ambaye sasa hivi anahudumu kama advisor wa Anglican Communion Affairs upande wa London United Kingdom ameweza kumwambia Bwana William Samoei Ruto, usipochunga 2027 kitakuramba. Na nielewa, Vocal Anglican Church of Kenya ACK Clergy Reverend Sam Wainaina has continued with his criticism of the government by coining a new poem for the head of the state William Samoei Arap Ruto. Mtazamaji wangu, ulikuwa nadhani ni ukora. Sasa hivi ameweza kumtungia shairi ambalo linakashifu jinsi ambavyo anaongoza taifa la Kenya. Mtu ambaye anatungiwa shairi ni yule ambaye ikifika kile Jumapili unampata yupo kanisani na yeye ndiye ameweza kushika Biblia. Sasa haja gani basi aelekee kanisani kipindi ambapo anaendesha taifa hili vibaya, mpaka watumishi wa Mungu pastors wameweza kumkataa kabisa, wanamwambia kwamba unaongoza taifa la Kenya vibaya. Na nimeweza kufurahishwa kwamba sasa hivi uoga umeweza kuisha. Sasa hivi hakuna kiongozi ambaye anaogopa, kila mtu anajiexpress. Na nielewa, uoga umeweza kuisha, mawingu yameweza kutanda angani na mvua itanyesha 2027, kipindi ambapo ni cha uchaguzi. Nataka mtazamaji wangu uweze kusikia hiyo poem ama hilo shairi ambalo Reverend Canon Sam Wainaina ameweza kulitunga, alafu tuweze kusonga mbele. Akaanza kusema hivi: the new chorus employees are singing after a former peasant become a dynasty. Shairi hilo linasema hivi: take my payslip and let it be, always tying to tax and we at will. Take my wallet and make it be at the mercy of high price. Nasikia mtazamaji wangu hilo shairi nikiweza kukubadilishia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili ambayo sote tunaelewa. Akaanza kusema hivi, yani wimbo ambao wananchi wanaimba sasa hivi hapa nchini baada ya yule mtu ambaye alikuwa anajiita yeye ni common mwananchi hustler kuweza kugeuka dynasty. Anasema hivi, chukua payslip yangu yote, hata kama ni ile ndogo kabisa, wewe toa tax. Chukua hata kibeti changu na utuache hivyo, hata hauna huruma, chukua tu. Huyo ni Pastor Canon Sam Wainaina ambaye ameweza kuzungumza haya, mtazamaji wangu, kisha akaweza kusema kwamba Bwana William Samoei Ruto anazidi kuwanyanyasa Wakenya. Wananchi wakaweza kujitokeza wengi kabisa, wakatoa maoni kama vile huyu Okeya Usunga anasema kwamba God has always intervened where workers are oppressed. This is exactly what happened in Egypt when Israelites were building pyramids in harsh labor conditions. I'm sure God will soon deliver Kenyan workers from the oppressor. Anasema kwamba ako na imani kwamba Mungu ataweza kuingilia kati na aweze kuwanasua Wakenya kutoka kwa hili tatizo la kuweza kunyanyaswa naye William Samoei Ruto. Akaweza kulinganisha haya mateso ambayo Wakenya wanapitia na yale Waisraeli walikuwa wanapitia kipindi ambapo walikuwa wanajenga pyramid na kuweza kupitia wakati mgumu. Akamalizia kusema kwamba ako na uhakika kwamba siku moja Mwenyezi Mungu ataweza kuwatoa Wakenya kwa haya matatizo ambayo wanapitia. Lakini je, mbona Pastor Wainaina aliweza kuamua kuzungumza haya? Mbona Reverend Wainaina aliweza kuamua kuzungumza haya? Hilo ndilo tunataka kuweza kuangazia kwa undani kabisa. Lakini kabla ya hapo, wacha nichukue fursa hii kukukaribisha mtazamaji wangu. Kama wewe ni mgeni, chukua sekunde yako 1 2 3, kapige subscription, ulike video, ubonyeze kengele, alafu tafadhali kuna kitu cha muhimu kabisa ambacho unafaa kukifanya na kuomba share tu kuelekea kwa group 1 2 3 ili Wakenya waweze kupata ujumbe huu ambao tunazidi kunoga kutoka hapa. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Karibu tuweze kusonga mbele. Je, unahisi ni kwa sababu gani Pastor Reverend Sam Wainaina aliweza kuamua kwamba sasa hivi imefika wakati ambapo anamtungia shairi William Samoei Ruto, kwa sababu Bwana Ruto amekataa kusikia speeches za Wakenya, amekataa kusikia vilio vya Wakenya. Wacha aweze kumtungia shairi, maybe ataweza kusikia. Niko na sababu karibu 2 3 hivi ambazo nataka niweze kukuambia. Sababu ya kwanza, I think umeweza kusikia kwenye ili shairi lake, mada kuu ambayo alikuwa anazungumzia ni kuhusiana na taxes. Kuhusiana na taxes, hiyo ndio mada kuu kabisa kwenye shairi hili lake ambalo aliweza kulitunga. Pastor Sam Wainaina ameweza kughadhabishwa na jinsi ambavyo utawala wa Rais William Samoei Ruto unazidi kuongeza ushuru kila wakati hapa nchini, hadi kipindi ambapo Wakenya wanazidi kupitia machungu. I think mtazamaji wangu, shairi hili lake Pastor Wainaina ameweza kulitunga kipindi ambapo kutoka upande wa International Monetary Fund waliweza kuambia William Samoei Ruto aweze kuongeza ushuru. International Monetary Fund directors push Kenyan to implement new tax proposal. So pastor baada ya kuweza kupata hizi taarifa kwamba serikali imeamua kwamba wanataka kuongeza ushuru mpya, ameamua kumtungia shairi. Kipindi ambapo Kenya inaongeza ushuru, mtazamaji wangu, unakuta kwamba bei za bidhaa hapa nchini zinaongezeka tena zaidi, gharama ya maisha inaongezeka, karo zinaongezeka. Wakiongeza taxes, mtazamaji wangu, mafuta yanaongezeka bei. Kipindi ambapo mafuta yameweza kuongezeka bei, mtazamaji wangu, unakuta kwamba Wakenya wanazidi kuteseka. Hata nauli barabarani kupata kutembelea ama kuenda nyumbani kutoka kazini ni ngumu, mtazamaji wangu, kwa sababu watakuwa wameongeza ada ya matozo kule garini. So hizi taxes ambazo serikali inataka kuleta baada ya International Monetary Fund kuweza kuforce Rais William Samoei Ruto aweze kuongeza, ndizo zimeweza kuchochea pasta kuweza kutunga ili shairi ambalo nimeweza kuligana hapa hivi ukilisikia. Na nielewe mtazamaji wangu.
So sababu ya kwanza ni high taxation ambayo itafanya Wakenya waweze kuteseka tena zaidi. Just imagine katika bajeti ya mwaka uliopita waliweza kuongeza taxes. Kipindi ambapo waliongeza taxes, maisha ikakaa magumu hapa nchini. Wengine walikuwa wanalala njaa, watoto wengine wakaacha shule kwa sababu ya ulikuwa unapata kwamba karo zimeweza kuongeza. What about tena sasa hivi wakiongeza? What about sasa hivi wakiongeza? Si mambo yatakuwa mabaya tena zaidi. So high taxation ndio imeweza kusababisha pasta kuweza kumtungia William Samoei Arap Ruto shairi kama hilo. Sababu ya pili, it's because of high rate of unemployment. Sasa hivi vijana wengi hawana kazi hapa nchini. Wale ambao waliweza kudanganywa kwamba tukiweza kuchukua kura tu hivi, nikiweka Biblia chini hivi, nitaweza kuunda ajira nyingi hapa nchini, muweze kufanya nini? Muweze kufanya. Na furthermore, maneno mengi ambayo alikuwa anayazungumza kipindi cha kampeni alikuwa anayazungumzia kanisani. Hata haya maneno ya kuweza kuunda ajira alikuwa anazungumzia kanisani. Unanielewa mtazamaji wangu? Alikuwa anazungumzia kanisani. So maneno haya ya kuweza kuunda ajira ambazo mpaka sasa hivi miaka miwili baadaye hajaweza kuziunda, ndiyo yameweza kusababisha Pastor Wainaina kuzungumza maneno haya kwa machungu kupitia kwa shairi ambalo aliweza kulitunga, high rate of unemployment. Sababu ya tatu na ya mwisho, it's because of the state of economy. State of economy ya Kenya si nzuri. Uchumi umeharibika, umedorora kabisa. Ukitaka kuamini uchumi umeharibika na uchumi umedorora, angalia jinsi ambavyo Wakenya wanalia hapa nchini kipindi ambapo wanawachukua wanafunzi maybe kuwaadmit kwenye secondary schools ambao wanajiunga kidato cha kwanza. Mzazi bwana analia bwana kwa barabara hapa, unakuta kwamba hana pesa. Zile pesa kidogo ambazo aliweza kudunduiza anaenda kufanya shopping zinaisha, hata karo yenyewe hamna. By the way, hata nimeweza kuona mashule yakiwa yanalia kwamba yamesota. State of economy ndio imeweza kusababisha pasta kuweza kuunda shairi kama hili. Unanielewa? State of economy imeharibika kabisa. Na kitu ambacho kinachangia uchumi kuweza kuharibika kabisa ni corruption. Corruption imeweza kukita mizizi katika utawala huu wa Rais William Samoei Arap Ruto. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi baada ya mapasta kuweza kuamua kwamba hapana, hatuwezi tukanyamaza kipindi ambapo utawala huu unazidi kuwa oppress wa Kenya? Hatuwezi tukatulia kipindi ambapo Wakenya wanazidi kupitia hali ngumu. Sema nasi ili tuweze kupata wazo lako. Tafadhali usikose kupiga subscription na rejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.